Imekuwa kawaida kusherehekea mwaka mpya kwa watu tulikuwa wengi bila kufahamu chimbuko la mwaka mpya. Katika siku ya leo kabla makala tunakuletea chimbuko na asili ya sherehe za mwaka mpya. Msimuliaji ni mimi Tobias Mgala, karibu. Mwaka mpya ni sherehe maarufu sana duniani. Labda kila mtu angependa kujua jinsi maadhimisho hayo yalivyoanza, asili yake na kila kitu ambacho ni muhimu juu ya maadhimisho haya ya mwaka mpya. Hebu nikufahamishe kitu kuhusu tukio hili kubwa duniani. Mwanzo wa mwaka mpya ulianza wakati wa enzi za wafalme mbalimbali wa Kirumi. Wao walifikiria kuadhimisha siku maalumu ambayo lazima isadifiane na siku ya mwanzo na mwisho wa mwaka. Mwanzo kabisa sherehe za mwaka mpya zilishuhudiwa kwa mara ya kwanza huko Mesopotamia karibu miaka 2000 iliyopita. Sherehe hizo kwa mara ya kwanza zilisherekewa na Wamisri, Waajemi, Wafoeniki katika zama za Equinox katikati ya mwezi wa Machi, alihali wa Yunani wao wakisherekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kwa mujibu wa kalenda hiyo ya kale ya Kirumi, mwaka wa kwanza uliangukia Machi 1. Kalenda hii ya Kirumi ilikuwa na miezi 10 tu. Machi ilikuwa kama mwezi wa kwanza wa mwaka. Kalenda hiyo asili yake ilikuwa ni mzunguko wa mwezi, ikianzia majira kuchipua na kumalizia majira ya vuli. Kuingizwa kwa miezi miwili katika kalenda hii ya kale iliingizwa na mfalme wa pili wa Roma aliyejulikana kwa jina la Numa Pompilius, ambaye yeye aligawa mwaka katika miezi 12 ya mzunguko wa jua. Hiyo pia iliambatana na kuongeza miezi miwili wa Januari pamoja na wa Februari. Kutokana na mabadiliko hayo, toka siku ile mwaka mpya ukabadilishwa na kuwa Januari kutoka mwezi wa tatu ambao ulikuwa umedhaminiwa na watu wengi wa Roma waliadhimisha siku hiyo. Katika jamii ya Roma, mwezi huo usadifu mwanzo wa miaka ya kiraia katika Roma. Jambo hili halikukubaliwa kikamilifu na watu wa Roma na waliendelea kuadhimisha mwezi wa tatu kama walivyozoea. Januari 1 kuwa tarehe rasmi ya kusherehekea mwaka mpya. Kaisari wa Roma Julius Kaisari alitangaza rasmi kuwa Januari ndio mwaka mpya mnamo mwaka 46 kabla ya Kristo. Warumi walikuwa wakimwabudu mungu aliyejulikana kwa jina la Janus, ambaye alikuwa na nyuso mbili, moja iking'ara kwa mbele na nyingine iking'ara kwa nyuma. Kutokana na mungu wa Warumi kuitwa Janus, basi mwezi wa Januari ulipewa jina la mungu huyo wa Kirumi na kumpa Kaisari wazo la kuanzisha Januari kama mwanzo au lango la mwaka mpya. Inasemekana kuwa Kaisari alisherehekea Januari 1 kama mwaka mpya kwa kuyaamuru majeshi ya mapinduzi ya Wayahudi kurudi nyuma. Watu wakaanza maadhimisho ya mwaka mpya Januari 1 baada ya miaka mingi kupita. Inasemekana kuwa Kaisari alisherehekea Januari 1 kama mwaka mpya kwa kuyaamuru majeshi ya mapinduzi ya Wayahudi kurudi nyuma. Watu wakaanza maadhimisho ya mwaka mpya Januari 1 baada ya miaka mingi kupita. Waliadhimisha mwanzo wa mwaka kuzirejesha sheria za zamani kabla ya amani kuenea kote duniani, na watu walijua kuwa Januari ndio mwezi wa kwanza wa mwaka. Kutokana na utamaduni huo ulienea mpaka hivi leo watu tunasherehekea sikukuu za mwaka mpya. Najua mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Matiya TV, natumaini umeelewa mengi na kujua mengi yanayohusu sherehe hii ya mwaka mpya. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Matiya TV chini ya mkurugenzi Traisa Tisele Matiya, tunakutakia heri ya mwaka mpya pamoja na mafanikio mema katika mwaka huu wa 2020. Mimi ni Tobias Mgala, kwa heri.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.